Naam, karibu na tunaenda moja kwa moja katika kikao na Bi Msafwari ambapo atakuwa anachangia kutoka kaunti ya Mombasa. Leo Miriam Mgomba yupo na pia vile vile Lulu Hassan yupo, lakini tuko naye Daktari Mwaka kutoka Tanzania ambaye tuko tayari kuweza kujadili hoja nzima ya uwezekano wa watu ambao watakuwa wameafikiana na kuaminiana kukaa na mke zaidi ya mmoja. Daktari Mwaka ambaye tuko naye hapa, ambaye kutoka moja kwa moja kutoka Arusha, yupo nao watatu marafiki, ukiwaona huwezi jua kama hata ni watu ambao wameweza kuolewa na mume mmoja. Kwanza tuje kwako Daktari Mwaka uweze kutuambia kwamba mbona kwako inakuwa rahisi, ilianzia hivyo kuanzia mwanzo au vipi?
Ukweli ni kwamba kwangu haijawa rahisi, na si rahisi kama ambavyo watu wanadhani. Ni ngumu kidogo, lakini inakuwa rahisi baada ya kuwa na ustahamilivu wa kutosha. Katika hatua za mwanzo wanakuwa na wivu, yule anayekutwa hawezi kukubali kirahisi, huwa ana react, anaweza kufanya vitu vingi vya kuudhi, lakini ule ustahamilivu wako ndio unamfanya baadaye ana cool down, halafu anampokea mwenzake na mwisho wa siku wanakuwa marafiki.
Sasa kuna hoja nitakuuliza utueleze, baada ulikuwa na mmoja ukapata wa pili na ukaja watatu, ni nini kilikufanya utafute wa pili na watatu? Ni kwa sababu mmoja alikuwa na mapungufu ama ni vitu gani vilikulazimu kwamba upate wa pili na baadaye na uendelee na watatu?
Mimi huwa naongea ukweli siku zote. Mke wangu wa kwanza hakuwa na mapungufu yeyote yaliyofanya nioe mke wa pili. Aliyokuwa nayo mapungufu ni yale ya kawaida ya kibinadamu ambayo mtu yoyote anayo, lakini hayakuwa sababu ya mimi kuoa mke mwingine. Lakini maumbile yetu sisi wanaume tumeumbwa na tamaa ile ya kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja, na kwa sababu sheria ya dini yangu inaniruhusu, niliona sina sababu ya kwenda kufanya machafu, bali niongeze mke mwingine. Na nilimwambia mke wangu wa kwanza, naoa mke mwingine, lakini wewe hakuna chochote ambacho kimepungua kwako. Hali kadhalika nilivyooa mke wa tatu nilimwambia pia na kuoa mke wa tatu, lakini wake zangu wawili mashallah wanajitahidi kwa kadri wanavyoweza na hawana pungufu lolote linalofanya mimi nikuoe wewe. Kwa hiyo kila mmoja anajua kabisa yeye uwapo wake yeye kwangu ni kwa sababu ya mahitaji yangu na matamanio yangu, na nimeamua matamanio hayo nisiyapeleke nje kufanya ujinga, lakini ni bora niyapitishe katika njia sahihi inayoruhusiwa na dini yangu ya Kiislamu.
Na kuna yule mtu ambaye atahoji kwamba labda wa kwanza ulikuwa na matamanio ambayo umesema umeweka wazi kwamba ni matamanio yako, ukatafuta wa pili, wa pili matamanio ukatafuta watatu. Labda wanahofu kwamba kutakuwa na matamanio Daktari Mwaka alete wanne. Na je, inamaanisha wao wanajiuliza, na je sisi itakuwa ni kama Mbeya tutendei haki? Maana yake yeye anaongozwa na matamanio yake tu, je sisi naye anatuangaliaje?
Ukitazama historia, kuna mtu anaitwa Nabii Suleiman ibn Daud alikuwa na wanawake 700. Ni kwamba tamaa ya mwanamume kuwa na wanawake zaidi ya mmoja haiishi na haikuishia kwangu. Wanamume wanaonitazama sasa hivi wakijiuliza ndani ya nafsi zao wanaujua ukweli. Wapo ambao wana mke mmoja lakini wana vimada huko nje zaidi ya 15. Wapo ambao ana mke mmoja lakini ana vimada 9 huko nje, na kila mwanamume anayetazama hapa anafahamu huu ukweli. Sasa mimi kwa sababu dini yangu inaruhusu kuwa na mke zaidi ya mmoja hadi kufikia wanne, ni kwamba nikioa mke wangu wanne mwaka huu mwishoni, Mwenyezi Mungu akipenda, nitasema sasa hebu niyazuie matamanio yangu kwa sababu nimeshafikisha idadi ile inayoruhusiwa na maelekezo ya dini yangu. Lakini si kwamba tamaa itaisha, na wala hakuna mwanaume ambaye mpaka dakika hii tunapozungumza aidha ana mke mmoja au ana wake wanne ambaye tamaa yake imewahi kwisha. Ni kama ilivyo kwa wanawake. Mwanamke anaweza kuwa na kabati limejaa nguo, lakini bado tamaa ya kuongeza nguo nyingine atakuwa nayo. Mwanamke anaweza kawa na viatu zaidi ya 1000 kwenye kabati, lakini akiona kiatu kingine kipya atatamani awe nacho. Hayo ni maumbile tuliyopewa wanadamu. Kinachobakia ni kujizuia na kustahimilia kwamba sasa imetosha. Kwa heshima yangu imetosha, kwa idadi ya wake nilionao kwa mujibu wa sheria za dini yangu imetosha. Mimi ni Mkristo, siruhusiwi zaidi ya mmoja, japokuwa na tamaa, lakini nijizuie tamaa yangu, nijidhibiti, niache kufanya uchafu. Kwa hiyo nitoe angalizo, mwanamume wa Kiislamu ambaye sheria inakuruhusu kuoa zaidi ya mke mmoja, ukibaki na mmoja na ukawa na vimada, nadhani umefanya mbaya zaidi kuliko bora basi ungeongeza mke mwingine na familia yako ikatambua.
Na nataka kumleta Bi Msafwari hapa aweze kuchangia, mama yetu ambaye tuko naye kila siku ya Jumamosi. Nitakuwa swali moja kwa maelezo yako, labda kwa sekunde tu kadhaa. Unakiri kwamba ni vigumu kwa mwanamume yoyote ambaye yuko hapa duniani na matamanio uliweza kuyazungumzia kuwa na mwanamke mmoja?
Kuwa na mwanamke mmoja.
Naam, maanake daktari hapa anatuambia kwamba kwa matamanio ni mtihani mkubwa sana kwa mwanamume kuwa na mwanamke mmoja.
Lakini sasa tukisema tuangalie kwa hayo matamanio na wanawake hawaishi, utaenda na matamanio mpaka akufikishe wapi?
Na tukiangalia kwa wakati huu ambao tuko nao sasa ni wakati mzito, pesa hakuna na maradhi ni mengi. Wajua, wakati mwingine mtu anaweza kusema kwamba amekaa na hawa wanawake wawili ama watatu ama wanne, lakini hawa wanawake katika hichi kizazi tuko nacho kwa sasa, sidhani kama ni wanawake wako wazima kabisa mwanamume anaweza akatosheleza hawa wanawake. Mi huona kwamba ni mateso kwa mwanamke ama ni watoto unaweza kusaidiwa watoto wakaja wengine ambao si wako we mwenyewe. Manake uende kwa huyu, uende kwa huyu mwingine mpaka ifike namba 4, na labda hawa ni wanawake ambao wanafanya kazi. Kwa upande wangu naona kukiwa kuna shida kama ni mwanamke ambaye anafanya kazi.
Na lakini Bi Msafwari, nataka tuzungumze hoja ya Daktari Mwaka, nataka uipambanue. Maanake Daktari Mwaka kwa wepesi wepesi baada tumechunguza ni kwamba bibi zake hata wengine wana mmoja amekubali kulea watoto wa wale wake zake wengine. Na wakati mwingine Dr. Mwaka akienda sehemu na wake zake wawili, hata ana haja ya kukodi hoteli vyumba viwili kimoja, na wanakuwa kama marafiki. Inaonyesha kwamba wanawake wakimakinika wanaweza kuelewana hata kama ni wawili ama watatu. Nalizungumziaje Bi Msafwari?
Wacha mimi kwa mtazamo wangu, wanawake ni mwanamke anakuwa na wivu na mme wake kama anampenda. Hakuna mwanamke aliyekosa wivu. Kuna wakati niliambiwa kwamba kuna wanawake hapa Mombasa wanapendana na ni wa mume mmoja, tuje tufanye kipindi, mimi nikakubali, lakini kwa muda tu hata hatukumaliza miezi miwili, sikuwa tumemwita studio, akawa yule mke wa pili ameachana na bwana. Haya mambo ya watu kusema kama twapendana hatuna neno, ni rahisi watu kusema, lakini moyo wa mtu kujua ndani ni shida tena sana. Kwa hivyo mimi kile ninachokielewa, labda hawa wanawake wawe wanakaa mbali, mwingine yuko Tanzania, mwingine yuko Kenya, lakini kuwaweka pamoja kwa nyumba moja, kama mtu na dadake, mtu na dadake kabisa tumbo moja, mkikaa mwakosana, itakuja kuwa mtu na mke mwenzake. Hayo mambo ni magumu tena sana. Mimi kwa upande wangu naona yakiwa magumu. Kwa hivyo naomba wanaume watosheke na mke mmoja, lakini kama ni tamaa basi mtamaliza.
Na Daktari Mwaka, tutakuja na swali la kwanza kwamba Bi Msafwari anaona kwamba
Mimi naomba kwanza nichangie hilo alilozungumza la mwanzo kwanza.
naam.
Kwanza the South. Kwanza nimsaidie kitu kimoja mama yangu. Yeye ni mwanamke na haitakuwa sahihi au rahisi yeye mwanamke kuwazungumzia wanaume. Hiyo nafasi ungeweka mwanaume nafikiri angezungumza vizuri sana. Lakini yeye kama mwanamke tampa challenge moja tu. Kwenye kabati lake ana sketi ngapi za kuvaa? Hilo jibu akishalipata ataelewa kwamba tamaa za wanadamu zipo. Lakini nimwambie hivi, uwezo wa mwanamume kutosheleza wanawake wanne upo. Mimi achilia mbali hao watatu, hata wangekuwa 10, uwezo wa kuwatosheleza wote ninao. Na kama anabisha atafute namna ya kuweza kuthibitisha hilo. Lakini la pili niseme hivi, wanawake ni kweli wana wivu. Na mimi mwanamke asiyekuwa na wivu na mimi siwezi kuwa naye, nitamwacha. Lakini hata ndugu kwa ndugu wana wivu, hata marafiki wana wivu. Lakini pia kwenye kugombana, hata ndugu wanagombana, hata marafiki wanagombana. Kwa hiyo wake wanagombana, wanasuluhishana na maisha yanaendelea. Mimi namwalika aje aishi ndani ya nyumba yangu, tukae naye mwezi mzima aone maisha yetu. Ninachomwambia ni kwamba haikuwa rahisi. I admit that it was not easy. It was not easy at all. Lakini tumefika mahala tumeweza. Na nimwambie kitu kimoja mama yangu, usikae ukajidanganya kwamba utamwambia mwanamume aache tamaa abaki na wewe mmoja. Hiyo ni kama kujifariji. Na kama unataka ujue, tafuta kikao cha wanamume wawe wanazungumza, halafu wewe uko pembeni unawasikia kwa mbali, utaelewa ninachozungumza. Wanaume wengi ambao wana mke mmoja, ukichunguza sana huko pembeni wana vimada zaidi ya 1000. Kwa hiyo kaa ukijifariji hivyo, lakini naamini wanaume wachache sana wapo, lakini wengi hawana uwezo wa kustahimilia na mke mmoja, kama vile ambavyo wewe hapo huna uwezo wa kustahimilia kuwa na sketi moja au na gauni moja au na kiatu kimoja cha kuvaa. Umejaza kabati la viatu, umejaza kabati la nguo. Ndio hali kadhalika kama tamaa yako ilivyo, na wanamume tamaa yao iko hivyo, isipokuwa wachache wanaweza kujidhibiti na kujizuia, aidha kwa kufuata sheria au kwa kufuata maadili fulani au afya yao inakuwa haiwaruhusu.
Naam, na pengine kwa kimoja tu kabla nilete Bi Msafwari, umesema kwamba naam Bi Msafwari.
Sasa nafikiri hapo inakuwa tofauti, kwa sababu unajua
Na maendeleo Bi Msafwari.
mimi ni Mkristo na Mimi ni Mkristo na nyinyi ni Waislamu. Kwa hivyo siwezi kujua, lakini vile mnavyotaka muwe, lakini mimi naona kwamba ni heri mtu atosheke na mke wake huyo huyo mmoja kwa dini ya Kikristo.
Suleiman alikuwa Mkristo, alikuwa Muislamu, au Daudi alikuwa Mkristo, alikuwa Muislamu?
Lakini kama vile daktari alivyosema kwamba mimi siwezi kujua
Mamangu, wewe ni Mkristo, wewe ni Mkristo na umesoma Biblia.
Naam, daktari tumwache Bi Msafwari aongee daktari, alafu narudi kwako.
Wewe ni Mkristo,
Tumwache Bi Msafwari ajieleze, alafu naja kwako.
sawa.
Na Bi Msafwari tuendelee, alafu nitakwenda kwa daktari.
nasema kwamba daktari amesema kweli kabisa. Hichi kipindi kingekuwa kiletwe wanaume waongee waseme vile huwa wanasikia. Lakini mimi kwa experience yangu according to kazi ile ambayo huwa nafanya kwa kina mama wale ambao huja kwangu, kwa wale wa Kikristo, naona wakisema kwamba mambo ni magumu. Na tena pia labda nitasema hapa kwetu labda ni pesa hazitoshi, lakini naona kwamba wanawake wawili mpaka wanne kwa wakati huu tuko nao, mzigo ni mkubwa, hawawezi. Na wanawake yani mahitaji ni mengi. Lakini nitasema kwamba kama nimeongea vibaya mtanisamehe, lakini mzigo ni mkubwa, mzigo ni mkubwa kwa wakati huu tuko nao sasa. Na licha na mzigo kwa maradhi, na je wale wanawake mbeleni walikuwa na kina nani? Kwa hivyo hayo ni maoni yangu.
Ni mtihani kweli. Na Bi Msafwari nitakuuliza swali moja kweli uweze kutusaidia. Ama tuende kwa daktari alafu nije kwako kidogo. Daktari, kuna jambo moja. Kuna wengi ambao wanatuma jumbe wanasema kama daktari ana wake watatu na wamekuwa marafiki, mnatumia wakati mmoja, kuna hoja moja. Je, unaweza wapenda sawa? Mwingine asisi kwamba huyu apendwi kushinda mwenzake, unaweza wahudumia sawa? Watu wanaogopa kwamba ukiwa na mwanamke zaidi ya mmoja huenda mwingine ukamdhulumu ama ukamnyanyasa.
Kwa kawaida kila mwanamke huwa anahisi amepunjwa kuliko mwenzake. Hata ungenunua huyu gari Range Rover, huyu ukampa lingine, kila mmoja ataona yeye ndo aliyeonewa. Na hata ungenunua magari yenye rangi moja sawa sawa, mradi tu huyu limeingia garage leo, lingine limeingia jana, atahisi yeye hakupendelewa. Hiyo ni nature ya maumbile ya wanawake walivyo. Kinachotakiwa ni wewe kusimama kutenda haki, halafu hayo malumbano mengine unayachukulia kwamba these are their weaknesses. Tayari weakness ya wanawake iko hivyo. Kwa mimi kwa mfano natekeleza haki yangu kwa watu wote, na mapenzi kila mmoja nampenda kwa namna na nafasi ya kwake, lakini baada ya hapo kila mmoja huwa anatamani apendwe zaidi, na kwa sababu hiyo basi kila mmoja najaribu kuongeza mapenzi kwake kwa kadri ninavyoweza, na hiyo inaendelea kuongeza amani na faraja ndani ya familia yetu. Wanawake hawatosheki. Hata ungempenda uchukue moyo wako upasue umpe, bado atamani na kipande kingine apewe. That is their weaknesses and it's very normal. They are supposed to be that way. Lakini nirudie kwa mama yangu kwamba anaposema mwanamke mmoja wawili ni mzigo, kwanza anawatukana wanawake. Mwanamke sio mzigo. Mwanamke hajawahi kuwa mzigo. Mwanamke aliumbwa awe ni msaidizi wa mwanaume. Kwa hiyo unaposema mwanamke ni mzigo, maana yake unajitukana mwenyewe. Yaani maana yake na wewe hapo ulipo na wewe ni mzigo. Sasa sidhani kama inaleta maana kubwa kusema wanawake ni mizigo. Mimi nafikiri wanawake ni wasaidizi, na kadri ulivyo na wanawake wengi, maana yake una wasaidizi wengi zaidi, unless uwe umeoa wanawake ambao hawajielewi au hawaelewi nafasi zao.
Naam, kwa labda pengine kwa sasa hivi labda ni kabla ndio kwa Bi Msafwari kukamilisha hii mada yetu. Kwa sasa hivi daktari, ni kwamba unaishi nao watatu.
Kulingana na mahitaji Rashid, kulingana na mahitaji Rashid, kwa wakati huu, kulingana na mahitaji yale ambayo, yani kulingana na kifedha, watu hawawezi.
Naam.
Kwa hivyo daktari asichukulie kwamba kama yeye ataweza, ati niseme kwamba mimi labda ni nasema wanawake ni mzigo, nasema gharama za sasa ni ngumu, kwamba mtu hataweza. Basi kama utaweza Rashid, wewe pia jaribu uyaone. Ni mazito, na nasema ni mazito.
Naam, tuje kwa
Sio mzigo bwana.
Ni
daktari.
Yaani kusema mwanamke mzigo.
mazito. Hayo mambo ni mazito.
Ni mazito. Daktari, kuna maswali mawili.
Zito tena mazito sana.
Maswali mawili nitakuuliza daktari.
Kulingana na pesa na maradhi ndio hayo.
Kuna swali nitakuuliza daktari.
Utajuaje mtu uaminifu wake? Utajuaje mtu uaminifu wake? Leo tuambie wanaume basi hao ni 5, 6, 7. Kutakuwaje jamani? Mimi sijawaelewa nyinyi hapo.
Naam.
Lakini basi ukitaka kuoa oa, lakini kile ninachoelewa kwamba mapenzi anaelewa kama ni mume kwa mke, ni mke yupi ambaye anaelewa na mapenzi. Hilo mimi nalielewa. Hiyo ni siri ya mwanamume. Lakini nikidanganyana tuseme kwamba ati oh nampenda sisikii wivu, ni urongo.
Naam, tuje.
Wivu lazima uweko kwa mtu na mtu wako.
Naam, tuje kwa Daktari Mwaka tu, kuna swali nitaweza kukuuliza ambalo labda pengine nitasaidia kwa Bi Msafwari. Matamanio yalikupa wa pili, matamanio yakupa watatu. Nini kitazuia matamanio yasikupe wanne, daktari?
Wala hakuna kinachozuia, na niko tayari, niko njiani kuchukua wanne, na mke wangu wa kwanza anajua, na wa pili anajua, na watatu anajua. Ila sasa uliza hivi, nini kitanizuia kuchukua watano? Ni kwamba tayari sheria ya dini yangu haitoniruhusu, nitajidhibiti sasa niseme hapana, siwezi kuongeza. Lakini mwambie Mama Safari hivi, anaweza kuwa anazuia wanaume wasioe mke mwingine, lakini je, anaweza kuwazuia wasiende kuchepuka na wanawake wengine? Kwa sababu kuchepuka kunaongeza maradhi makubwa zaidi hata ya kuoa. Je, ye ana uaminifu gani kwamba huyo mume wake mmoja hana vimada wengine huko nje? Mbona tunajua wanaume wengi wenye vimada zaidi ya 300 huko mtaani. Kwa mimi naamini kwamba hata kama hatooa, lakini asilimia nyingi atakwenda kuwa na wanawake wengine huko nje. Sasa kipi bora, kwenda kuwa na vimada wa kuwabadilisha kule nje au kuwa na wake zake wawili au watatu ambao wanaeleweka na familia inawafahamu? Je, ni kipi bora, aletewe watoto wa kurithi siku amekufa, waletwe makaburini kwamba na hawa ni watoto wa mzee, au ni bora watoto wake wazaliwe ndani ya ndoa, anafahamu kwamba hawa ni watoto wa mke wangu huyu na hawa ni watoto wa mke wangu mwingine huyu? Kwa mimi nafikiri alitazame katika mazingira ya kwamba asikae kama mwanamke, avae viatu vya wanaume kama ataviweza. Wanamume ndivyo tulivyo. Wao wanawake wana weaknesses zao na sisi wanaume tuna weaknesses zetu, na those are the biblical weaknesses. Wanaume wana biblical weaknesses ambazo ni hii mojawapo ni tamaa, na wanawake wana biblical weaknesses ambazo wanazijua ni nyingi zaidi hata za wanaume. Kwa hiyo yeye hawezi kukubali na mwanamke yeyote hawezi kukubali kuona mwanamume ana mke mwingine mpaka aingie. Na kwa sababu hajawahi kuolewa ndani ya ndoa ya zaidi ya mke mmoja, naomba afunge mdomo asiongee, awaache waliokwisha kuingia ndani ya ndoa ambao ndio wanafahamu zaidi waongee. Yeye hajaingia, hawezi kujua, ila wivu upo. Narudia, hata wake zangu wanaoneana wivu, lakini sio ule wivu wa kufanya ndio iwe magomvi iwe chuki. Wanaoneana wivu, na mimi najua ule ni wivu, ni maumbile yao wanawake, lakini mwisho wa siku they laugh, they dance, we dance, we laugh, we enjoy life. Na ninachowasaidia ni kwamba I prove to them that I'm not fooling around, and that makes them happy and makes them feel safe.
Daktari, mimi sisemi kitu kwa kweli. Tuje kwa Bi Msafwari kwanza, alafu nitakuwa na kauli yako ya mwisho kumalizia. Bi Msafwari, nafikiri umeweza kusikia anasema wivu upo kweli, lakini anauliza je, ni wanaume wasioe mwanamke zaidi ya mmoja na wasaliti nje ama waoe na wazuie usaliti?
Mtu hakuna. Sikiza Rashid, hapa tunakuwa na imani tofauti. Mimi ni Mkristo na ninavyosema mimi ni Mkristo, tena natamani Mkala angekuwa katika hichi kipindi na yeye akajibu, kwa sababu naona kama nikisema nizungumze sana naenda kinyume na dini yenu. Mimi hapa huwa natoa advice, lakini advice yangu silazimishi mtu fanya hivi. Mimi ni maoni tu ambayo nimeitoa kwa hiyo miaka yote ambayo nimekuwa nikitoa. Uangalie kama ni nzuri, haya, kama ni mbaya wacha. Lakini sikwambii ati fanya hivi, oa ama usioe, oa 20 ama oa 30. Mi yangu ni maoni tu peke yake.
Shukran sana Bi Msafwari kwa kauli yako. Nafikiri ameweza kulizungumzia pia Daktari Mwaka akasema kwamba tukiangalia katika vitabu vitakatifu, anasema tukiangalia kwa Nabii Solomon ilifanyika katika dini zote mbili, kwa anasema tuangalie, lakini ushauri ni kwamba si rahisi kama alivyosema Daktari Mwaka, ni ngumu, lakini ukiwa na moyo endelea. Lakini mafunzo tuliyopata ni kwamba mwanamme aoe mke wa pili kwa sababu ati mwingine ana makosa. Wanaume wanaoa kwa matamanio na ashakumsima tusi kwa upumbavu wao, kama alivyotumia kauli yake Daktari Mwaka. Wao wenyewe na upumbavu na matamanio wataongeza na wapili na watatu, lakini wale walioolewa hamna tatizo, nyinyi mko sawa, shida iko mimi na mwelekezi wangu Robert. Tukutane kesho. Naitwa Rashid Abdalla.